Hicho kitu umechokibeba ndio Mungu anataka kikuze, ndio Mungu anataka kiinue, ndio Mungu anataka kivushe, ndio. Lakini tabia yako inaweza kukufanya usifikie pale ambako unataka kufika. Daniel anafika kwa wepesi kwa sababu ya aina ya tabia yake. Yusufu anafika kwa wepesi kwa sababu ya tabia yake. Lakini tunamuona Samsoni huyo huyo anaharibu kwa sababu ya aina ya tabia yake. Tabia yako ni tabia ya namna gani? Alikuwa na neema ya fedha, lakini ghafla baada ya kuanza kumpiga mke wake, baada ya kuanza kufanya kitu fulani kwa mke wake, na ghafla vitu vikaanza kuharibika. Unakuta kuwa na neema na kitu fulani kabisa anakifanya kwa wepesi, lakini baada ya kuiruhusu tabia fulani kuanza kutokea, ghafla ile neema ikapukutika, ile neema ikapukutika, anabakia na kalama isiyokuwa na neema, na kalama isiyokuwa na neema haiwezi kukutambulisha, kwa sababu kinachofanya kalama ikue na ionekane ni neema iliyoko chini. Unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa unaomba, una kalama ya kuomba, lakini neema ya kuomba ikiingia, watu wote watakujua kwenye mji wako kama kuna mtu fulani anafanya maombi na maombezi. Kwa tunakuwa kwenye neema kwa aina tabia ambayo tumeiruhusu ikae ndani yetu. Samson ni tabia ya uzinzi, alipoteza macho. Maana macho ni hatima, maana macho ni focus. Kwa sababu ya uzinzi, ni kwa sababu ya ujuaji, Sauli akapoteza ufalme. Alikuwa ni mjuaji, anapewa maelekezo. E Bwana, wewe mfalme unatakiwa ufanye hivi. Kwa kiburi ndani yake kaanza kumuingia, mimi ni mfalme, hamwezi mkanipangia. Hapana, wewe ni mfalme ndio, lakini maelekezo ya kwanza ya ufalme, nilikuletea maelekezo nikakupaka mafuta kwa mfalme, ulikubali. Leo nakuletea maelekezo, Mungu amesema hivi, tena hutaki. Akaanza kuwa mjuaji, naweza nikafanya. Na unakuta mtu mwingine unamlea, unamraise na ngombe, na mimi naanza na mimi namsikia Mungu mwenyewe, na mimi naweza nikafanya mwenyewe. Na Samuel akamwacha, haya tuone. Lakini Samuel alikuwa na moyo mzuri, alikuwa anampenda Sauli. Apate Sauli kuonesha kiburi, ujuaji mwingi, alikuwa anampenda na muombea Mungu. Na siku moja akamfuata akamwambia, mpaka lini utalia kwa sababu ya mtu huyu? Mimi nimemkataa. Mimi Bwana nimemkataa. Sijamkataa kwa sababu sikumchagua. Sijamkataa kwa sababu sikumpa talanta. Nilimpa vyote, lakini nimemkataa kwa sababu ya tabia yake ya ujuaji. Amekuja kuwa mjuaji. Amekuja kuwa kutokuwa mtii. Akawa mjuaji kwa baba yake wa kiroho Samuel, akawa mjuaji kwa Mungu tena. Baba yake kiroho akawa anaondoka, amemletea ujumbe na ameukataa. Akiwa anaondoka na akamvuta kanzu yake, na kanzu ghafla ikakatika. Akasema, na ufalme wako utapasuka kama ulivyoichana kanzu hii, na utapewa kwa jirani yako aliye mdogo kwako. Kwa Mungu anafanya mchakato kwenda kumtafuta mtu polini, Daudi, kwa sababu kuna mtu mmoja huko ameonyesha ujuaji, kwa sababu kuna mtu mmoja huko ameonyesha kiburi, lakini alikuwa na neema. Biblia ikikuzungumzia kwa habari ya Sauli alivyokuwa anachaguliwa, ilikuwa ni furaha kwenye mji, watu wote walimpenda, lakini mpaka Sauli anakuja kuondoka, Mungu aliinua mtu mwingine akampa neema, akapendwa zaidi yake, akafurahiwa zaidi yake. Sasa unashangaa ile neema ya kwanza ya Sauli iko wapi? Mungu amemkataa.